Kamata mlima, hakuna mali Kasongo anapitia. Sasa hii mambo Kasongo anatudanganya ati ataiba kura. Mimi ningependa kuambia Kasongo, deputy wako ambaye alikusaidia kushinda kura ama kuiba hiyo kura alikuwa huyu Riggy G. Secretary General wako alikuwa mimi. Sisi tumekutoka. Tunajua siri zako zote. Hakuna kura Kasongo ataiba. Tutachunga kura yetu na ataenda nyumbani. Unajua huyu Kasongo, unajua kwa nini ametetemeka? Niwaambie, tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Huyu jamaa tumeshika kabisa. Hakuna mali anaenda. Anajipiga tu kifua, lakini hakuna mahali huyu mtu anaenda. Mimi nawaomba tafadhali. Mimi mwaka uliopita niliandika kitabu ambaye Kasongo na mchezo wa kuigiza ambaye Kasongo alikataa isionyeshwe Kenya hii. Akapiga paka watoto wa Butere Girls. Mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa Echoes of War. Hii mwaka nimeandika ingine. Nimeandika ingine inaitwa Who Killed Amolo. Tunataka tujue nitoboe nisitoboe? Huyu Kasongo anasema ameanza kutetemeka ati huo mchezo wa Who Killed Amolo ati hautaonyeshwa. Mimi nimesema Kasongo, hiyo mchezo utaonyeshwa na utakuwa umekaa hapo State House, ndio utajua tunajua siri zako zote. Ni lazima tuwaambie Wakenya nani aliua Amolo. Niandike nisiandike? Nitoboe nisitoboe? Niko na maswali tatu nataka kuwauliza. Swali nne, mkipata nitajua nyinyi mko chonjo. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya huyu Eugene Wamalwa na sura ya William Ruto, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya Kalonzo Musyoka na huyu Kasongo, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya tatu.